أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapendwa watazamaji popote pale mnapomfuatilia ulimwenguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikao cha leo tutajibu kadhia ambayo kwamba huwa yapotoshwa sana mara nyingi, kadhia ya kufanya dhikri kwa jamaa kwa pamoja na kwa sauti baada ya sala. Ala fikra ni suali pia ambalo kwamba limekuwa likijikariri mara kwa mara. Maswali ni mingi taban, lakini tumeona tujibu kulingana na umuhimu wa maswali na kulingana na haja ya watu ya masala haya, yani tunayajibu ala hasabi al-ahamia. Sasa kadhia hii ni kuna baadhi ya watu watukana watu, wakufurisha watu kadha kadha, kwa sababu ya kadhia ya kufanya dhikri baada ya sala kwa sauti na kwa pamoja. Kadhia hii katika sheria inaangaliwa kwa mtizamo gani? Maulana chini ya unwani ya sunniyatul jahri bidhikri aljamaiya aqiba as-salah katika sahihu sifati salati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweka mlango huu, sunna ya kudhihirisha dhikri baada ya sala. Qala Allahu ta'ala fadhkuruni adhkurukum, wa qala subhanahu ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, wa qala ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Hizi zote ni aya ambazo kwamba zawahimiza watu kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, jua na kutambua na uzinduke kwamba kwa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo nyoyo zinapata tumaanina, kutulizana. Yani ala fikra, kuna baadhi ya watu walalamika, wana matatizo ya stresi, wana matatizo ya mawazo, nyoyo zao hazina raha, dhiki za nafsi, wama ila dhalik. Hii ni aya ya tuongoza ni mwongozo gani ambao kwamba yatakikana wafuate watu wenye matatizo kama hayo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukiona stress basi wewe mtaje Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrul qalbi wal lisani, dhikri ya moyo na ulimi, na dhikri kubwa sana ile dhikri ya moyo, yani tadabbur na tafakkur katika makhluqati Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala fikra alhasil. Hapa tutaingia kueleza dalili ambazo kwamba zinazotegemewa na ulamai wetu katika kujuzisha dhikri ya pamoja na kwa sauti baada ya swala. Si masala labda ambayo kwamba watu wamechukua tu kwa utashi wao na kwa hawa zao kama namna vile watu wanavyoeleza, la, yani ni qadhiya ilmiya taban. ويسن للذين يصلون جماعة أن يرفعوا صوتهم بالذكر بعد السلام من الصلاة بالأذكار التي ذكرناها آنفا. Asema ni sunna kwa wale wenye kusali jamaa wainue sauti zao bidhikri, kwa kufanya dhikri baada salami, baada ya kutoa salamu, min salati, kutoka katika swala, bil adhkari allati dhakarnaha anifan. Hata katika mlango nyuma ameeleza Adhkari za kisheria ambazo kwamba zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo kwamba alikuwa akizifanya baada ya kutoa salamu kutoka katika swala, mathalan akimaliza salati al-maghrib au salati al-fajr akisoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10 taban, na mfano wa adhkari kama hizo. Ni sunna kuzisoma adhkari kama hizo kwa sauti na kwa jamaa. Walianna alquluba tantaishu wa tatma'innu wa tatanashatu bidhikri aljamai, kwa sababu nyoyo zinasisimka, zinatulizana, zinapata nishat kwa ile dhikri ya watu kwa pamoja. Taban ala fikra, yani dhikri ambayo kwamba watu mnakuwa mnaifanya kwa pamoja kwa grupu, yani huwa ina ladha yake, ina raunaki yake kipekee. Unasikia moyo unahudhuri, unasikia moyo umetulizana, unasikia moyo yani una sakina, utulizano wa ajabu kabisa. Kama ulikuwa na stress, una fikra zinaondoka. Labda kwa watu ambao kwamba taban yani nyoyo zao tena zishapigwa mihuri, hao sasa huwa hawana budi isipokuwa ni kupiga vita mambo kama haya ambayo kwamba nyoyo za waumini zinafanya nini, zalainika na zatulizana kwa mambo kama haya. Hao tena ni shawadhi, washadhu yuhfadhu wala yuqas. Fa Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala. Sasa tunaingia kueleza dalili za kisheria katika kujuzisha suala hili, dalili za kisheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo kwamba zilizowataka waumini kufanya dhikri kwa sauti na kwa pamoja baada ya sala. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amenena inna rafa sauti bidhikri hina yansarifu nnasu min almaktubati kana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yosema inna rafa sauti bidhikri, hakika kuinua sauti kwa kufanya dhikri, hina yansarifu nnasu min almaktubati, wakati watu wanapotoka kuswali swala ya faradhi, yani wanapomaliza kuswali swala ya faradhi, kana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hilo lilikuwako wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ni imepokewa na alimamu Bukhari na alimamu Muslim katika sahihi zao. Hakika inna rafa sauti bidhikri, hakika kuinua sauti kwa kufanya dhikri, hina yansarifu nnasu min almaktubati, wakati watu wanapotoka katika swala ya faradhi, yani wakati watu wanapomaliza kuswali swala ya faradhi, kana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili lilikuwako wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hapa kuna fawaidi nyingi ambazo kwamba zinapatikana katika riwaya kama hii. Faida ya kwanza ni kwamba kuinua sauti kwa dhikri, hilo alilifanya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maswahaba zake, na tutaona dalili zingine huko mbele. Sasa tunakuja yani ilmiyan, taban riwaya hii tuijadili ilmiyan. Masahaba na Mtume walikuwa wakiinua sauti kwa dhikri, na wewe unasema baada ya sala kila mmoja afanye dhikri kivyake. Hivyo wataka kuniambia ya kwamba zile dhikri zilizokuwa zikifanywa kwa sauti katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila mmoja alikuwa akifanya kivyake, ama zilikuwa zikifanywa kwa pamoja? Yani ala fikra, mathalan la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yani kila mmoja akisoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, itakuwa mfujo. Sasa itakuwa si dhikri hiyo, itakuwa mfujo. Yani ilikuwa hakuna nidhamu kwamba wakisoma kwa pamoja kwa sauti moja, kila mmoja akiinua sauti kivyake. So ama ilikuwa vipi hiyo? Ina rafa sauti bidhikri hina yansarifu nasu min maktubati kana ala ahdi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuambie sasa, ilikuwa ikifanyika vipi? Kama si kwa nidhamu, manake ilikuwa kuna faudha. Kama ilikuwa hakuna nidhamu maalum, bila shaka ilikuwa kuna faudha, kulikuwa kuna fujo, na itakuwa ni kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba alikuwa hajui mipangilio, ilikuwa hana mipangilio katika mambo yake. Ala fikra, haya, ilikuwa hakuna nidhamu, tufaradhie hivyo, yani pamoja na kuwa ni jambo mustahil, ilikuwa ni faudha. Haya, wewe hata hii dhikri ya faudha kwa sauti waifanya katika msikiti wako?
Kila mmoja afanye kivake, lakini walikuwa wakiinua sauti, ainueni na nyinyi sauti basi tuone namna gani mwaweza kuitekeleza hii ni riwaya kwa nidhamu isiyokuwa nidhamu ambayo kwamba yatendeka katika misikiti yetu ya kitarika. Inna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya katika Sahih al-Bukhari, katika Sahih Muslim. Sasa wewe utakutuletea riwaya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinena, bwana, msiinue sauti baada ya sala, mkishamaliza kuswali msiinue sauti zenu kwa dhikri. Riwaya ya kwanza. Wa an Sayyidina Ibn Abbas aidan qala, Ibn Abbas pia imenukuliwa kwake akinena, kuntu a'rifu inqidhaa salati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitakbir, nilikuwa nikijua kumalizika kwa swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban wakati bado kitoto chacheza huko, so akijua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maliza kuswali kwa takbir, kwa kufanya takbir kwa sauti, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kama ndugu zetu wanaofanya ibada ya swala. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa pili sahifa ya 325, wafihi, na kuna ndani yake, yani ndani ya hii riwaya Ibn Abbas, dalilun, kuna dalili ala jawazi aljahri bidhikri aqiba salati, juu ya kujuzu kuinua sauti kwa dhikri baada ya sala. Yani ala fikra alhaqu ahaqu an yuttaba, haqi ndiyo ina haki zaidi kufuatwa, si maneno ya fulani wala ya alani. Haki ndiyo ambayo kwamba ina haki zaidi kufuatwa, sio maneno ya fulani wala ya alani. Yani riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaeleza kwamba kuinua sauti kwa dhikri hilo lilikuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha awalan. Thaniyan, shurah alhadith kama kina Ibn Hajar asema wa fihi dalilun ala jawazi aljahri bidhikri aqiba as-salat. Sasa wewe ambaye kwamba unajiita ni mwana wa sunna, unajiita ni mtu wa sunna, wafuata sunna, ahlul hadithi, ahlul athari, kadha kadha. Sasa mbona athari hizi ambazo kwamba zilizosihi kutoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mzifuate? Ama ni zile riwaya ambazo kwamba zenye kuendana na hawa zenu ndio mzifuata, zisizoendana na siasa zenu na hawa zenu mwazitupa kwenye debe la taka, ama sivyo? Katika hashi yasema qultu, nimenena, wala hujjata, wala hakuna hujja liman khalafa dhalika, kwa wale walikhalifu hilo. Yani hakuna hoja ya kuitegemea kwa mtu mwenye aliyokhalifu. Hii ni riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam isemayo inna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Ibn Hajar asema fihi dalilun ala jawazi aljahri bidhikri aqiba salati, hakuna dalili baada ya hapo kwa mtu mwenye kulipinga hilo bihadithi, kupitia hii hadithi inenayo irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba ila akhir alhadith. Kuna baadhi ya watu wapinga kadhia ya kufanya dhikri kwa sauti baada ya swala kupitia riwaya hii. Ni ipi maana sahihi ya riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemayo irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba ila akhiri? Hii riwaya kiufupi ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameenda na maswahaba zake katika vita vya Khaibar. Waliposikilia maeneo ya eneo lile la Khaibar, masahaba wake wakawa wakiinua sauti wakifanya Allahu akbar, Allahu akbar kwa sauti, wakisoma dhikri, wakifanya dhikri, wakifanya takbir na nini kwa sauti kubwa, yani ile hamasa ya wanajeshi nadhani wanaijua watu ambao kwamba wanaona vile wanajeshi wakishafika katika uwanja wa vita, ile hamasa yao wanaona wanapiga kelele tu na kadha. Sasa masahaba walikuwa hawapigi kelele, wainua dhikri, wafanya dhikri kwa sauti ya juu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anawaonea huruma vile walipoinua sauti zao kwa juu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume akamwambia Irba'u ala anfusikum ay hawinu ala anfusikum wala tujhiduha biraf'i sauti kathiran, zihurumieni la jamaa, zihurumieni nafsi zenu, yani msizitaabishe kwa kufanya dhikri kwa sauti kubwa sana mpaka mtu kola na kukauka. Fanya kiasi tu. Kwa sababu gani? Irbau ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwani hakika yenu nyinyi hamumuombi yule ambaye kwamba ni kiziwi, yani ambaye kwamba hasikii wala ambaye kwamba hayupo. La, innakum tad'una samian qariban mujiban, ambaye nyinyi mumuomba ambaye kwamba ni msikizi, yuwasikia maombi ya waja wake, yuwajibu maombi ya waja wake, yukaribu na waja wake. Kwa hivyo si lazima ile ya kujibu dua yako lazima ufanye kwa sauti kubwa, kwamba ukifanya sauti kubwa ndio yukusikia sana. La, hata ukifanya kwa sauti ya kawaida tu yukusikia, anakusikia na atakujibu. Kwa hivyo riwaya hii ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonea huruma masahaba zake wasisumbue sana wakati baada yake kuna vita au ila dhalika. Lakini ala fikra ya taban, wacha wengine tutamalizia katika riwaya zinazofuata. Kwa hivyo irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una samma wala ghaiba. Hii si dalili ya kufanya kwamba haifai kufanya dhikri baada ya swala. Hii ni kadhia nyingine kabisa. Lianna hadha waridun fi nahyi an raf'i sauti an raf'i sauti bidhikri fi tariqi athna almasir. Asema lianna hadha, kwa sababu hii riwaya waridun, imepokelewa fi nahi, katika kukataza, an raf'i sauti bidhikri, kuinua sauti kwa dhikri, fi tariqi, katika njia, athna almasir, wakati wa kutembea. Yani riwaya hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba zake wakiwa wanatembea barabarani, msifanye hivyo, msiinue sauti kwa dhikri namna hiyo. Yani hii pia ni katika mafuhumi kubwa za riwaya hii. Wama auradnahu, na hiki tulichokieleza hapa cha inna rafa sauti bidhikri khasun biduburi salawati wa aqibahunna, hii ya kuinua sauti kwa dhikri ni mahsusi baada ya swala. Yani hii rafu sauti, kuinua sauti kwa dhikri tunaoizungumzia hapa, si barabarani kwamba watu wanatembea Allahu akbar Allahu akbar, yani kwamba mtu akitembea hivyo, la. Hii sisi tunazungumzia baada ya swala. Faftaraqa. Kwa hivyo mafuhumi hivyo hizo mbili zikatofautiana, maana za riwaya hizi mbili zikatofautiana. Maana ya riwaya hii ina rafa sauti na riwaya irbau ala anfusikum zimetofautiana hapa. Hii yazungumzia watu wako barabarani, hii yazungumzia watu wako msikitini. Kama annahu, kama ilivyokuwa pia, la hujjata, hapana hoja, liman tamassaka biqauli fulani wa fulani, hakuna hoja kupinga dhikri baada ya sala kwa mtu alioshika kauli ya fulani na fulani. Fa inna al-imam ash-Shafi'i qala, kwani hakika Imam Shafi'i amesema, idha sahha al-hadithu fahuwa madhhabi, pindi hadithi inaposihi hayo ndio madhhabu yangu. Hakuna madhhabu baada ya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi imesihi. Ukuja kutuletea sijui Ibn Uthaymeen kasema, sio Uthaymeen kasema, sijui Fauzani kasema, sijui Luhaidani kasema, sijui Ubaikani kasema, sijui Sheitani kasema. Waleta maneno ya hawa mabwana mbele ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hayo ndio maneno yaliyopokelewa kutoka kwa aima. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi waqad sahha, na hakika imesihi, kama tara, waqad sahha kama tara, na hakika imesihi kama unavyoona, alhadithu hadithi, biraf'i sauti, kwa kuinua sauti, fi sahihain, katika sahihi mbili Bukhari na Muslim. Walaysa waraa dhalika illa taassub, hakuna baada ya maneno haya ya Mtume isipokuwa ni taasub tu, ni watu kuwa wakereketwa na wivu na ujinga wa mashehe zao, basi hakuna zaidi ya hapo. Yani hakuna nyuma ya hilo wala hakuna mbele ya hilo isipokuwa ni taasub tu, lakini hakuna dalili. Wama lana nara ba'dha nnasi, na kwa nini sisi tunani sisi tuona baadhi ya watu yatamassaku biqauli baadhi alulamai, washikilia kauli za baadhi ya wanazuoni, Wayatruku sunnata thabita, na wanaacha sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume. Mata khalafa ahwaahum, wakati sunna hiyo inapokhalifu matamanio yao. Ni kwa nini sisi katika masiku haya tuwaona watu ambao kwamba wajiita watu wa sunna waacha hadithi iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu ya kushikilia kauli za baadhi ya mashehe zao, kwa sababu tu sunna ya Mtume hiyo imekhalifu hawa zao. Sasa hawa ni watu wa sunna au ni ahlul ahwai? Ni watu wa matamanio au ni watu wa sunna hawa? Wa min babi qawlihim min famika nudinuka, na kutokamana na kauli ile msemo unaosema kutokamana na ulimi wako basi tuamiliana nawe kulingana na ulimi wako. Naqulu, tutasema yani kuna msemo kwamba min famika nudinuka, yani kulingana na maneno yako basi tuamiliana nawe hivyo. Kwa hivyo sisi tutaka tuwatolee watu hawa ambao kwamba wajiita Ahlus Sunna, wafuasi Ibn Taymiyyah na wafuasi Ibn Qayyim al-Jawziyya wanaopinga kufanya dhikri kwa sauti baada ya swala, tuwatolee maneno ya masheikh zao, yani kulingana na nyinyi wenyewe tuwakaanga, yani tuwakaanga kwa mafuta yenu wenyewe. Na wenyewe wasema raha ya nyama ya kondoo mkaange na mafuta yake mwenyewe. Kwa hivyo tuwakaanga na mafuta yenu wenyewe. Sikiza. Yaqulu Ibn Taymiyyah al-Harrani fi al-ikhtiyarat al-ilmiyya, asema Ibn Taymiyyah katika kitabu hiki al-Ikhtiyarat al-Ilmiyya sahifa ya 38 fi al-mujallad ar-rabi' min al-fatawa al-matbu'i dhimna 5 mujalladat, asema Ibn Taymiyyah katika risala hii ya al-Ikhtiyarat al-Ilmiyya iliyopo katika kitabu cha al-Fatawa, Majmuu al-Fatawa, yani ile al-Fatawa al-Kubra naona ambapo kwamba iliyochapwa katika mujalladi 5. Ibn Taymiyyah asema maneno ambayo kwamba maana maneno ambayo kwamba nasu yake ni wa qira'atu al-idarati hasanatun 'inda akthari al-ulama, na kisomo kile ambacho kwamba watu wanafanya kisomo cha mduara ni jambo zuri kwa wanazuoni wengi tu. Wa min qira'ati al-idarati, na katika kisomo cha daira, qira'atuhum mujtami'ina bisautin wahidin, ni kusoma kwao wakiwa wamekusanyikana kwa sauti moja. Yaani hapa Ibn Taymiyyah ajuzisha kukaa watu daira na wakawa wafanya dhikri kwa sauti moja kwa pamoja. Wakadha qaulu Ibn Qayyim al-Jawziyyah al-ma'ruf ibn Zufail, pia kauli ya Ibn Qayyim al-Jawziyya ambayo maarufu kwa kiitwa Ibn Zufail fi I'lam al-Muwaqqi'in, katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in mujallad ya pili sahifa 289 anasema wa minhu taqriruhum ay iqraru an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam lisahabati. Na katika hayo kuna baadhi ya mambo maana, yani kuna ibara alikuwa akizieleza huko kama ni sunna takriria wama ila dhalika, lakini katika sunna pia ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuthubutisha na kukubali, yani kuwakubalia masahaba wake radhiallahu anhum ala rafi'i sauti bidhikri, kuinua sauti kwa dhikri baada salami, baada ya salamu katika swala yani, bihaithu, kwa namna kana man huwa kharij almasjid, alikuwa mtu ambaye kwamba yuko nje ya msikiti, bihaithu kana man huwa kharij almasjid, kwa namna mtu ambaye kwamba alikuwa yuko nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaarifu inqidhaa salati bidhalik, akijua kumalizika sala kwa hilo la kuinua sauti kwa dhikri, wala yunkiruhu alaihim, wala alikuwa halikemei hilo kwa wao. Tuko vizuri sana. Yani angalia maneno haya ni Ibn Qayyim al-Jawziyya jamaa, si maneno ya al-Imam Sha'rani wala sio maneno ya mathalan Abul Hasan al-Shadhili wala si maneno ya Hasan Saqaf wala sio maneno ya kadha wa kadha. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kwamba katika sunna takriria, yani ala fikra ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kukubali masahaba zake kufanya sauti kwa dhikri baada ya salamu. Alhasil. Na imepokelewa pia kutoka kwa Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kwamba wazunguka barabarani, yaltamisuna ahla dhikri, wawatafuta watu ambao kwamba wafanya dhikri. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, wakiwapata watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu, wakiwapata grupu la watu wanafanya dhikri, tanadau, huitana wale malaika, halumu ila hajatikum, njoeni katika haja yenu, kwa sababu nyinyi haja yenu kuwatafuta watu wanaofanya dhikri, njoeni. Fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, basi wale malaika wanaozunguka wanaofunika kwa mbawa zao wale watu wanaofanya dhikri mpaka katika wingu wa dunia. Fayasaluhum rabbuhum azza wa jalla, basi mola wao tukufu, mola wao mwenye ushindi na utukufu anauliza, wa huwa a'lamu minhum, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua zaidi kinachofanyika pale kuliko vile wanavyojua malaika. Ma yaqulu ibadi, waja wangu wasema nini? Kwa hivyo hapa si mtu mmoja mmoja, ni watu grupu manake. Ma yaqulu ibadi, waja wangu wasema nini? Fayaqulun, malaika wanasema yusabbihuna, wakutakasa, wasema subhanallah, takatifu wa mawi ni Mola subhanahu wa ta'ala. Wayukabbiruna, wakutukuza, Allahu akbar, sema Allahu akbar. Wayahmidunak, na wanakuhimidi, alhamdulillah, alhamdulillah, na wanakushukuru. Wayumajidunaka, na wanakutukuza. Yusabbihunak wayukabbirunak wayahmadunak wayumajjidunak, wakutukuza, alhamdulillah, hamida yahmadu. Fayaqul, Mola subhanahu wa ta'ala anasema, ushhidukum, na washuhudizieni nyinyi, na washuhudizieni nyinyi, anni, hakika yangu mimi, qad ghafartu lahum, hakika nimewasamehe. Fayaqulu malakun min almalaika, basi malaika katika malaika asema, fihim fulanun laysa minhum, ya Rabbi, kuna fulani si katika wao. Innama jaa lihajatin, huyo alikuja tu kwa sababu alikuwa na haja pale, labda kwa sababu pale kuna ubwabwa baada ya dhikri, ama kuna chai, kuna nini. Fayaqulu Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu asema, humul julasau la yashqa jalisuhum, hao ni watu wa kikao ambacho kwamba mwenye kuketi nao hawi mwovu, huyo pia nimemsamehe. Yani angalia ubora wa dhikri, angalia ubora wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata watu ambao kwamba wanakuja kuketi tu kwa haja zao katika kile kikao cha dhikri, basi wapata ile nini, ule msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani unajua kuna madhambi mingi ambayo kwamba tuyafanya. Kuna madhambi ambayo kwamba tuyafanya kwa kujua na kuna madhambi ambayo kwamba tuyafanya kwa kutokujua. Sasa madhambi ambayo kwamba tuyafanya kwa kutokujua yahitaji sana vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu, vikao vya dhikri, vikao vya kufanya istighfar, kwa sababu katika vikao vya dhikri kutafanya istighfar hapo, kutafanya tasbihi hapo, kutafanywa hiki, kutafanywa hiki. Haya yote ni mambo ya kumbembeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Hii ni riwaya ya pili ambayo kwamba tuitumia katika kutilia nguvu kadhia kufanya dhikri kwa sauti na kwa pamoja. Wa an Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu qala, riwaya tatu pia imepokelewa kutoka kwa Jabir amesema, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alitoka akaja kwetu sisi, faqala, akanena, ya ayuha nasu, enyi watu, inna lillahi saraya min almalaika, hakika Mwenyezi Mungu ana vikosi vya malaika, tahullu wa taqif, vinatia kambi sehemu na vyasimama pahali. Pahali gani ambapo kwamba huwa vinatia kambi na kusimama? Ala majalisi dhikri, katika vikao vya dhikri. Yani tahullu wa taqifu ala majalisi dhikri, vikosi hivyo vya malaika huwa vyatia kambi na vyatulia katika vikao vya dhikri, fil ardhi, katika ardhi. Fartau fi riyadil janna, basi kuleni katika viwanja vya peponi. Qalu, masahaba wakanena, wa aina riyadul janna, vikao vya peponi viko wapi? Qala, mtume akasema, majalisu dhikri, ni vikao vya dhikri. Faghdu, endeni usubuhi, waruhu, na nendeni jioni, fi dhikri la, katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Yani hivyo vikao vya dhikri viendeni asubuhi na jioni.
Hiyo ni riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo kwamba yawahimiza watu wawe wanavizengea na kuvitafuta vikao vya watu ambao kwamba wanakaa kwa pamoja kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanazengea na kutafuta vikao vya watu ambao kwamba wafanya dhikri kwa pamoja na kwa sauti kubwa. Riwaya hii rawahu Abu Ya'la, imepokelewa na Alimamu Abu Ya'la katika musnad yake mujalladi wa 3 sahifa 391, na Alimamu Al-Hakim katika mustadrak yake mujalladi wa kwanza sahifa 494. Wa huwa sahihun, na riwaya hii ni sahihi, haina ghubar, haina vumbi ndani yake. Wa Umar ibn Abdillah maula Ghufra, na huyu Umar ibn Abdillah mwatohuri wa Ghufra, alladhi fi sanadi, ambaye kwamba yupo katika sanadi hii, yani sanadi ya riwaya hii, thiqatun, ni mtu thiqa, ni mtu mkweli mwaminiwa, indana, kwetu sisi, Maulana asema la siyama hasa hasa idha lam yarwi ani sahaba, asipopokea kutoka kwa masahaba, lianna riwayatahu ani sahabati, kwa sababu riwaya yake kutoka kwa masahaba mursalatu, ni mursal. Yani ukisikia riwaya hii hadithi ni mursal, wa mursalun minhu sahabiyu saqat. Hadithi mursal ni hadithi ambayo kwamba katika sanadi yake kuna sahaba ambayo kwamba ameondoshwa. Yani kwa mfano mtu ambaye kwamba hakuadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alafu anasema an fulan an fulan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani mtu amekuja baada ya zama za masahaba hakumdiriki sahaba, alafu anapokea riwaya kutoka kwa nani? Kutoka kwa sahaba. Kwa hivyo bila shaka riwaya hii kuna rawi ambaye kwamba pia amefanya nini? Ameondoshwa. Yani kuna rawi ambaye kwamba ameporomoshwa, ambaye kwamba ndo amepokea kwake, kisha yule ndo amepokea kutoka kwa yule sahaba. Kwa hivyo riwaya ambayo kwamba ni mursal huwa ni dhaifu, kwa sababu hatujui nani ambaye kwamba aliyoporomosha pale. Yani ala fikra, kuna baadhi ya ulama wamesema hata marasilu sahaba pia baadhi ya ulama wamesema la, pia ni dhaifu, kwa sababu hatujui nani aliyoporomosha hapa, kwa sababu kuna masahaba wengine walikuwa wakipokea kutoka kwa Kaabul Ahbar, kwa sababu hivyo kutoka kwa Kaabul Ahbar, kutoka kwa nani na nani wale ahlul Israiliyat. Kwa hivyo lazima tujue nani ambao kwamba sahaba nani aliyoporomoshwa, isije ikawa ni sahaba ambao kwamba alikuwa akipokea na akihadithia Israiliyat, ikawa ni Israiliyat zile amezipokea tukafikiri ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taban. Wa huna, na hapa, lam yarwi an sahabin, hakupokea kutoka kwa sahaba. Waqad wathaqahu Ibn Sa'd, hakika amemkubali huyu mpokezi al-Imam Ibn Sa'd katika kitabu chake Tabaqatul Kubra. Waqala, akasema Ahmad huyu, waqala Ahmad, na amesema al-Imam Ahmad, laysa bihi ba'as, hana ubaya huyu rawi. Kwa hivyo riwaya hii haina ghubar, haina vumbi, sababu kuna baadhi ya watu wataka kuitia kasoro riwaya hii kwa sababu ya huyu Umar ibn Abdullah. La, huyu ni mtu ambaye kwamba maelezo yake ni haya. Maelezo yake ni kwamba riwaya ambazo kwamba anazipokea kutoka masahaba, riwaya zake hizo ndio zina matatizo, kwa sababu ni mursala, yani kuna watu walioporomosha. Ama riwaya ambazo kwamba hakuzipokea kutoka kwa masahaba, amepokea kutoka kwa tabiina na mfano wake, riwaya zake hizo hazina shida, na Imam Ibn Sa'd katika Tabaqati amemkubali, Ahmad bin Hanbal amemkubali. Wa an Shaddad ibn Aus Ubada ibn Samit hadirun yusaddiquhu, na imepokelewa kutoka kwa Shaddad ibn Aus, amepokelewa maneno hayo aliyekuwa pembeni alikuwa kwa Ubada bin Samit akiwa anamsadikisha maneno yake. Qala, amesema masahaba, inna la inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idh qala, hakika yetu sisi tulikuwa mbele ya mtume mara aliposema hal fikum gharibun, yani ahla kitabi, hivi katika yenu nyinyi kuna watu wageni, yani kuna ahlul kitabi hapa. Kulna, tukasema la ya Rasulullah, hapana ya mtume Mwenyezi Mungu. Yani aliuliza, je, yani kuna mtu ambaye kwamba asiyokuwa nyinyi hapa? Masahaba akasema la. Fa amara bighalqi albab, mtume akaamrisha mlango ufungwe. Faqala, akasema irfa'u aydiyakum, inueni mikono yenu. Faqulu, neneni, semeni La ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah kwa sauti. Asema huyu Shaddad bin Aus, farafana aidiyana sa'atan, tukainua mikono yetu kitambo muda. Thumma wadaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadahu thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweka mkono wake na akasema, alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, innaka, hakika yako wewe, ba'athtani, umenitumiza mimi, bihadhihi alkalimati, kwa neno hili, yani kalimatu tauhidi taban. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, innaka, hakika yako wewe, ba'athtani, umenitumiliza mimi, bihadhihi alkalimati, kwa kilima hiki, yani kalimatu tauhid. Wa amartani biha, na umeniamrisha kukifuata kilima hiki. Waatani alaiha aljanna, na ukaniahidi juu yake pepo, yani ukaniahidi kwamba mtu atakayetamka shahada na akasimamia misingi ya shahada, akafuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akajikataza na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ameahidiwa pepo huyo. Innaka la tukhlifu al-mi'ad, hakika yako wewe hukhalifu ahadi zako. Thumma qala, kisha Mtume akasema, abshiru, chukueni bishara, fa inna Allaha qad ghafara lakum, Mwenyezi Mungu amewasameheni. Yani hapo mlipo Mwenyezi Mungu amewasameheni makosa yenu. Yani taban ukisamehewa manake ubaki katika ile hali. Ukifanya makosa sio kwamba ule msamaha wa mwanzo utafuta makosa yako, la la la. Hapo pia kuna yani mafuhumi mbaya ambazo kwamba zaingizwa. Umeona masahaba hao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa bishara kwamba amesema ndio amesamehewa. Hawa waliokuwa wakati huo hako labda taban ala fardhu sihhati riwaya wamesamehewa, lakini wamesamehewa muda wakuwa wapo katika misingi. Wakitoka katika misingi madhambi yataandikwa kama kawaida, na kama hakutubia moto utawahusu. Yani hadha ala fikra libaki katika vichwa vyenu, sababu kuna baadhi ya watu wanachanganya mambo. Tusichanganye mambo, yani mafuhumu ya huku tusiingize huku, ya huku yabaki huku na ya huku yabaki huku. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Ahmad bin Hanbal katika musnadi wake mujallad wa 4 sahifa 124, wa Tabarani fi al-Kabir, na Imam Tabarani katika kitabu chake Mu'jam al-Kabir mujallad wa 7 sahifa ya 290 biraqami kwa nambari 7163, wal-Bazzar, na Imam al-Bazzar katika Kashf al-Astar mujallad wa kwanza sahifa ya 13, na Imam al-Hakim katika Mustadrak mujallad wa kwanza sahifa ya 501, wa huwa sahihun, na hadithi ni sahih. Wa hasanahu al-Hafidh al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib, na Imam al-Hafidh al-Mundhiri amesema kwamba hadithi ni hasan katika kitabu chake at-Targhib wa at-Tarhib mujallad wa pili sahifa 415. Waqala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, na amesema al-Imam al-Haythami katika Majma' az-Zawaid mujallad wa kwanza sahifa ya 19, rawahu Ahmad wa Tabarani wal Bazzar, hadithi hii imepokelewa na al-Imam Ahmad na Tabarani na Imam al-Bazzar, wa rijaluhum wathaqun, na wapokezi wa riwaya hii ni wapokezi ambao kwamba wanaokubalika wanaoaminiwa. Kwa hivyo hii riwaya haina neno. Wa hunaka ahadithu kathiratun jiddan, na kuna hadithi nyingi sana fi raf'i sauti bidhikri aljama'i aidan, katika kuinua sauti kwa dhikri ya pamoja. Angalia riwaya kama hizo utazipata katika kitabu cha Imamu Suyuti ambacho kwamba kinaitwa Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri, ambacho kwamba wahiya matbu'atun fi kitabi al-Hawi lil-Fatawa. Kitabu hiki cha Imam Suyuti rahmatullahi alayhi, Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri, taban risala mumtazi, risala nzuri sana ambayo kwamba utaipata katika kitabu chake kilichochapwa kinachoitwa Al-Hawi lil-Fatawa. Risala hii utaipata hapo. Wakadhalika tajidu ahaditha ukhra, vile vile utazipata hadithi zingine zinazoelezea ubora wa kuinua sauti kwa dhikri baada ya swala, fi targhib wa tarhib, katika kitabu Targhib wa Tarhib cha Imam Al-Hafidh Al-Mundhiri mujallad wa pili sahifa 401 mpaka 408, wa baadhuha fi sahihain, wallahu muwaffiq. Baadhi ya riwaya pia zipo katika Bukhari na Muslim. Tafuta kitabu Al-Hawi lil-Fatawa, taban yani kina rasaili nyingi sana nzuri za Al-Imam Suyuti. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Katika hizo riwaya zinazoeleza ubora huo wa dhikri ya jamai ni riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Abu Hurairah inayosema, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema, hadith qudsi manake, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu, yaani mja wangu anaponidhania mimi, vyovyote anavyonidhania ajue kwamba mimi natambua, mimi nafahamu yaliyoko katika nafsi yake. Wa ana maahu idha dhakari, na mimi niko pamoja naye kwa ilmu yangu, najua anaponitaja nafahamu. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja katika nafsi yake, yani akinitaja akiwa peke yake, basi yeye pia namtaja. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja katika mkusanyiko mkubwa wa watu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, basi mimi humtaja katika mkusanyiko wa watu ambao kwamba ni bora zaidi kuliko wale watu ambao kwamba amenitaja mbele zao. Qala al-Hafidh as-Suyuti rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Hafidh as-Suyuti rahimahullahu ta'ala, wadhikru fil mala'i la yakunu illa an jahrin, na kufanya dhikri katika mkusanyiko wa watu hakuwi isipokuwa kwa kudhihirishwa. Yani riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, akinitaja katika grupu la watu. Sasa utamtaja vipi katika grupu la watu na hiyo umehesabika kwamba umefanya dhikri katika dhikri jamai, hali ya kuwa unamtaja peke yako? Mathalan tuwe watu 100 afu niwe nataja subhanallah peke yangu, watu wengine hawasikii, nahesabika nimemtaja peke yangu. Kwa hivyo Alimamu Suyuti asema kufanya dhikri katika mkusanyiko wa watu hakupatikani isipokuwa ni kwa sauti. Na riwaya hiyo ala fikra rawahu al-Bukhari, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim na Muslim katika sahihi zao. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari mujallad wa 13 sahifa 387, wa ajaba ba'd ahli sunna, na wamejibu baadhi ya ahli sunna yani wakieleza kwamba ni mkusanyiko gani ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala humtaja mja kama huyu ambaye kwamba anafanya dhikri katika grupu la watu. Asema ihtimalu an yakuna almuradu bilmala'i alladhina hum khairu min almala'i adh-dhakir, yani asema yawezekana, inamkini ya kwamba makusudio ya mkusanyiko huu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mja huo, mja wake ambaye kwamba anamtaja katika grupu la watu, mkusanyiko huo ambao kwa Mwenyezi Mungu aliokusudia, ambao kwamba ni mkusanyiko wa watu bora kuliko wale watu ambao kwamba mja amemtaja ndani yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, al-anbiya ni manabii, washuhadau na mashahidi, fa innahum ahyaun inda rabbihim, hakika hao wako hai mbele ya Mola wao. Intaha ma aradtu naqalahu, yamekomeka yale ndio kusudia ya nukulu kutoka katika Fathul Bari. Lakini pia angalia riwaya za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma qala, na imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Zubair Mola mwenye radhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha sallama min salatihi, akitoa salamu kutoka katika sala yake, yaqulu bisautihi al-a'la, husema kwa sauti yake ya juu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallama min salati, akitoa salamu kutoka katika sala yake, yaqulu bisautihi al-a'la, husema kwa sauti yake ya juu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahul mulk, ni wake ufalme, walahu alhamd, na nzake sifa njema, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yajue kila kitu ni mweza. La haula wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Hayo ni maneno Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiyasema baada ya salamu kwa sauti yake ya juu. Angalia mahalu shahid, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idha sallama min salatihi Yaqulu bisautihi al-a'la la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo kwamba alikuwa akiyataja baada ya kutoa salamu tena kwa sauti ya juu. Subhanallah. Riwaya hiyo imepokelewa, rawahu al-Imam ash-Shafi'i bihadha al-lafdh fi al-Umm. Riwaya hii imepokelewa na al-Imam Shafi kwa riwaya hii kwa lafdhi hii katika kitabu chake al-Umm, mujallad wa kwanza sahifa ya 110. Wakadha al-Baihaqi, na vile vile imepokelewa na al-Imam al-Baihaqi fi ma'rifati as-sunan wal athar, katika kitabu chake Ma'rifatu as-Sunan wal Athar mujallad wa 3 sahifa ya 106. Wal Baghawi fi sharh as-Sunnah, al-Imam al-Baghawi katika sharh as-Sunnah mujallad wa 3 sahifa ya 226. Wa huwa sahih wa huwa fi sahih Muslim, na pia ipo katika Sahih Muslim mujallad wa kwanza sahifa ya 415 nambari 5094 duna lafdhati bisautihi al-a'la, yani pasna hili tamko la bisautihi al-a'la. Wa hiya sahihatun thabitatun, na riwaya hiyo ni sahihi, ama lafdhi hii bisautihi al-a'la ni sahihi na imethubutu. Wa riwayatu Muslim, na riwaya al-Imam Muslim tu'ti maanaha, yani inaleta maana hii ya kuinua sauti, wa illam tarid fiha, hata kama hilo tamko la kuinua sauti yani kwa sauti ya juu hata kama halipo katika Sahihi Muslim. Li'annahu, kwa sababu gani? Yani kwa sababu gani tuseme ya kwamba riwaya ya Imam Muslim hata kama hakuna hili tamko la bisauti al-a'la kwa sauti yake ya juu, lakini tusema maana yake ni hiyo hiyo. Kwa sababu gani tuseme hiyo? Hoja nini? Li'annahu, kwa sababu kaifa sami'ahu Abdullah ibn Zubair, vipi alisikia hiyo dhikri Abdullah ibn Zubair idha lam yakun qad jahara biha, ikiwa mtume hakuifanya kwa sauti. Waqad kana ma'asibiani fi sufufi al-akhirah, alikuwa Abdullah bin Zubair alikuwa yuko na watoto kule nyuma katika safu za nyuma, watoto walikuwa wakipanga safu za nyuma, si ndio? Yani riwaya ya Imam Muslim hakuna hii bisauti al-a'la, lakini tutasema maana yake ni hii hii. Kwa sababu gani? Huyo Abdullah bin Zubair alikuwa mtoto yuko nyuma kule na watoto wenzake. Kama alikuwa hafanyi kwa sauti angesikia vipi? Ingekuwa afanya kwa siri tu, la ilaha illallah, ilikuwa hawezi kusikia. Kwa hivyo maana yake ni hiyo hiyo. Kwa hivyo huna namna wala huna ushahidi wala huna dalili ya kupinga watu kufanya dhikri baada ya sala kwa sauti. Sikia riwaya nyingine, yani leo ni mwendo wa riwaya tu. Wa an Sayyidina Abi Darda radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka Abu Darda, Mola amridhia, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yab'athanna Allahu ta'ala aqwaman yawm al-qiyama, hakika atawafufua Mwenyezi Mungu watu wa siku ya Kiyama. Kuna watu ambao kwa Mwenyezi Mungu atawafufua siku ya Kiyama, fi wujuhihim nuru, katika nyuso zao kuna nuru. Ala manabiri lu'lu'i, watakuwa katika membari za lulu, watakuwa katika majukwaa ya lulu. Yaghbituhumun nasu, watu watakuwa na wanea wivu, watu wana nuru, wanang'aa, wapo katika majukwaa ya lulu yanang'ara. Laisu bi anbiya wala shuhada, watu hao sio manabii wala sio mashahidi. Qala, asema Abu Darda, fajatha a'rabiyun ala rukbatayhi, kuna mbedui mmoja aliposikia maneno haya akapiga magoti. Faqala, kanena, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, zallihim lana naarifuhum, tupambanulie watu hawa, tuwekee wazi watu hao tuwafahamu ni wapi. Qala, mtume akasema, humul mutahabbuna fillah, humul mutahabbuna fillah, watu hao ambao kwamba watafufuliwa katika majukwaa ya nuru, watakuwa waking'ara, sio malaika, sio manabii, sio mashuhada, ni watu ambao kwamba waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabaila shatta, kutoka katika makabila mbalimbali.
Yani sio watu wa kabila moja, sio watu wa mji mmoja, ni watu wa miji tofauti tofauti, ni watu wa sehemu mbalimbali, lakini wamependana, wameungana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min qabaila shatta wa biladin shatta, na kutoka katika miji mbalimbali. Yajtamiuna ala dhikri llahi ta'ala, watu hawa wakusanyikana juu ya kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Yajtamiuna ala dhikri llahi ta'ala yadhkurunahu, wanakusanyikana kwa kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Watu hao ndio watakaofufuliwa katika majukwaa ya nuru. Sasa ingelikuwa kukusanyikana watu pamoja na kufanya dhikri kwa pamoja haifai, Mwenyezi Mungu angewapa madaraja hayo? Akili yako tu. Yani haya mambo ni dini, hii ni dini. Dini ni wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dini ni wewe na Mwenyezi Mungu. Dini si wewe na shekhe lako wala wewe na fulani na alani, la, ni wewe na Mola wako. Hadithi hii ni qala al-Hafidh al-Mundhiri fi at-Targhib, amesema al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib, jalada wa pili sahifa 406, rawahu at-Tabarani bi isnadin hasanin. Riwaya hii imepokelewa na al-Imam at-Tabarani kwa sanad ambayo ni hasan. Wakadhalika qala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, vile vile amesema al-Imam al-Hafidh Nuruddin al-Haythami katika Majma' az-Zawaid mujalladi wa 10 sahifa 77 amesema maneno kama hayo hayo kwamba imepokelewa na Imam Tabarani na sanadi yake ni sahihi. Mpaka hapa kuna ushahidi wa kukataza watu kufanya dhikri baada ya swala? Hamuna ushahidi. Wacha tuendeleze dalili, wacha tuendeleze maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata watu wa tariqa, hata watu wa haki, ahlul haqi, wasiwe na mababaiko wakati wanapopigiwa makelele katika mitaa, wafahamu kwamba hawa ni wajinga tu, hawajui walisemalo. Wa an Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, vile vile apokelewa kutoka Sayyidina Anas, Mola amridhia, amesema kana Sayyiduna Abdullah bin Rawaha, alikuwa Sayyidina Abdullah bin Rawaha, idha laqiya ar-rajula min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pindi anapokutana na mtu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, husema taal, njoo, nu'minu bi rabbina saa, tuamini Mola wetu kwa muda. Faqala dhata yawmin lirajulin, siku moja akamwambia mtu mmoja maneno hayo. Faghadiba ar-rajul, huyo mtu aliambiwa maneno hayo kwamba taal nu'minu bi rabbina saa, akakasirika. Fazaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ala tara ila ibn Rawaha, humoni huyo Abdullah ibn Rawaha, yarghabu an imanik, anaachana na imani yako uliotulingania, ila imani saa, atulingania twende tukamwamini Mwenyezi Mungu kwa muda. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema yarhamu, ulikuwa hajamuelewa taban yule bwana akusudia nini Abdullah bin Rawaha. Mtume akasema yarhamullahu ibn Rawaha, Mwenyezi Mungu amrahamu Abdullah bin Rawaha, innahu yuhibbu almajalis allati, hakika yeye anapenda vikao ambavyo kwamba tatabaha biha almalaika, malaika wanajifakhiri kwa vikao kama hivyo, alayhi wassalam, amani ishuke juu yao. Yani Abdullah bin Rawaha ni mtu ambaye kwamba anapenda vikao vya dhikri. Kwa hivyo huyu akikwambia taalum bina saa, maana yake akwambia njoo tufanye dhikri pamoja. Riwaya hii ni rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad, imepokelewa na al-Imam Ahmad katika musnad wake mujallad wa 3 sahifa 265. Waqala al-Hafidh al-Mundhiri fi at-Targhib wa at-Tarhib, vile vile amesema al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib mujallad wa pili sahifa 403. Wal-Hafidh al-Haythami, na amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami Nuruddin al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika kitabu chake Majma' az-Zawaid mujalladi wa 10 sahifa 60 na 76. Rawahu Ahmad, imepokelewa Ahmad bin Hanbal, wa isnaduhu hasan, sanadi yake ni hasan. Tukimalizia wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim mujallad wa 4 nambari 2075, anna sayyidana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin min ashabi, alitoka na akakuta kikundi kigrupu hivi cha masahaba wake wamekaa kidori. Faqala, akanena, ma ajlasakum, kitu gani kilichoketisha hapa? Qalu, akanena Jalasna nadhkuru Allah ta'ala wa nahmaduhu, tumeketi tunamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala na tunamhimidi, tunamshukuru ala ma hadana lilislam, juu ya yale ambayo kwamba aliotuongoza kwa hii dini ya Uislamu, yani kwa kutuongoza katika dini ya Uislamu. Wa manna bihi alaina, na kwa kile kitu ambacho kwamba alichotufanyia, ule wema aliotufanyia, yani manna alaina ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kwa dini ya Uislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema yako wewe Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo pia hakuna ubaya watu kukaa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam na mfungo sita huko mlangoni. Qala, Mtume akasema, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, jamaa naulizeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakikuketisheni nyinyi, hakijawakalisheni nyinyi hapa isipokuwa hicho tu, hakijawaketisha nyinyi hapa isipokuwa hicho tu cha kumtaja Mola, cha kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuongoza kwa dini ya Uislamu na mtume wake. Qalu, wakasema, wallahi ma ajlasana illa dhak, wallahi halikutuketisha hapa isipokuwa hilo tu. Qalu, wakanena, wallahi ma ajlasana illa dhak, wallahi halijatuketisha hapa isipokuwa hilo tu. Qala, mtume akasema, ama inni, hakika yangu mimi, lam astahlifkum tuhmatan lakum, sijawaapisheni nyinyi, sijawauliza nyinyi kwa jina la Mwenyezi Mungu hilo. Subhanallah, mbuzi ana nini? Ama inni, ama hakika yangu mimi, lam astahlifkum tuhmatan lakum, sijawaapisha kwa kuwatuhumu, walakinahu, lakini mambo ilivyo, atani Jibrilu, amenjia mimi Jibril, fa akhbarani, akanipa habari, akanambia, anna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yubahi bikumul malaika, anajifakhiri kupitieni kwa hiki kikao chenu, anajifakhiri kwa kwenu nyinyi kwa malaika. Yani ala fikra Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia maswahaba, yani sio kwamba nimewapisheni kwamba nawatuhumu kwamba mmefanya kitu kibaya, ni hapana, nimewapisheni hivyo kwa sababu malaika amekuja kuniambia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajifakhiri kwenu nyinyi kwa malaika. Yani fahadhihi alahadithu jami'uha tadullu ala istihbabi dhikri aljama'i, hizi riwaya zote tulizozisoma zajulisha juu ya kupendekezwa na usunna wa kufanya dhikri ya pamoja, wa rafi'i sauti bihi, na kuinua sauti. Wallahi, mtu ambaye kwamba anataka haki, mtu ambaye kwamba hafuati matamanio yake, akisikia riwaya moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa asalim amri na huwa hasemi tena qala fulani wala allani. Lakini ikiwa ni mtu wa inadi, ni mtu wa kutaka kutetea tu ile mitizamo yake, basi hata umletee riwaya 1000 hawezi kuzikubali. Na haya tumeeleta kwa sababu wasiwe na hoja kwamba hatukuambiwa, hatukuelekezwa. Hapana, sisi tumetoa masukuli yetu, kwa sababu mtu yeyote ambaye kwamba anataka haki asikia riwaya tu, inna rafa'a as-sawti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, riwaya iliyopokelewa kutoka Ibn Abbas. Basi mtu yote anataka haki akishaambiwa hivyo tu basi asema ala rasi wal ain, nishakubali wala sina mizozo. Lakini hawa watu ni watu inadi, hawataki haki, lakini hakuna namna, lazima tuwaelimishe tu. Mpaka hapa tutakoma, na insha Allahu taala zimebaki baadhi ya shubha tutakuja kuzijibu katika kikao kinachokuja. Tuendelee kuwa pamoja. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.